Tanzania. Baada ya taarifa habari na matangazo kadhaa, tunarudi tena studio na sasa ni wasaa wa mahojiano, na leo tunazungumzia kuhusiana na sheria inayoipa mamlaka ya mapato Tanzania kukusanya kodi ya majengo, na ninaye mgeni anaitwa Joseph Amandos, yeye ni mratibu wa kodi ya majengo kutoka mamlaka ya mapato Tanzania ama TRA. Mimi ni Halid Gangana. Karibu sana bwana Joseph Amandos.
Asante asante.
Bila shaka siku yako imekuwa nzuri kidogo.
Kwa kweli nashukuru Mungu.
Sasa karibu sana kwa Jambo Tanzania. Tunataka tufahamu, tupate elimu kuhusiana na sheria inayowapa TRA mamlaka ya kukusanya kodi ya majengo. Pengine labda moja kwa moja tungeanza kuangalia hii sheria ya kodi ya majengo ni nini?
Ndugu mtangazaji, kwanza nianze tu kwa kusema kwamba kodi ya majengo hii ni tozo.
Tozo.
Ni tozo katika nyumba au katika majengo, lakini maendelezo mengine yote nayo yanayofanyika juu ya ardhi. Kwa hiyo juu ya ardhi hii tunaita ni au yanatakiwa kutozwa kodi ya majengo.
Maendelezo yote yanayofanyika juu
Kwa hiyo ni majengo, yanaweza ikawa ni maendelezo yoyote. Unaposema maendelezo, kwa mfano sheli sio nyumba, kituo cha mafuta sio jengo na sio nyumba, lakini ni maendelezo yamefanyika juu ya ardhi, naye yanatozwa kodi ya majengo.
kituo cha mafuta.
Kodi ni tofauti kidogo na kodi ya pango ya ardhi.
Na nataka tufahamu pia hapo hiyo tofauti yake na ya ardhi na hii kodi ya majengo.
Ndio. Kodi ya ardhi inaitwa ni kodi ya pango ya ardhi, na mara nyingi inatozwa kodi ya pango la ardhi.
Kodi ya pango ya ardhi. Tuendelee.
Hii ni kodi kwenye hasa ardhi zile ambazo zimepimwa. Ukishapata hati au ukishapata ofa, basi unatakiwa kulipa hiyo kodi ya pango la ardhi. Lakini kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016, imeipa mamlaka TRA kukusanya kodi ya majengo kwa baadhi ya maeneo. Na maeneo haya sio yote katika nchi ya Tanzania, hasa Tanzania bara. Yako baadhi ya maeneo mamlaka imepewa uwezo wa kukusanya kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya mwaka kodi ya majengo.
Hiyo kodi ya majengo. Kwa nini iwe baadhi ya maeneo isiyo maeneo yote?
Hii imetokana tu na tangazo la gazeti la serikali la tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2016. Lile tangazo ndio imeainisha baadhi ya maeneo ambayo mamlaka itaanza nayo katika kukusanya kodi ya majengo. Na maeneo haya ni pamoja na majiji, kwa mfano jiji la Arusha, Mbeya, jiji la Tanga, jiji la Mwanza, lakini manispaa zote nazo tunakusanya kodi, lakini kuna miji michache ambayo tunakusanya kodi. Kwa mfano miji kama ya Korogwe, Kibaha, Geita, kuna mji kama wa Kahama, kuna miji kama ya Bariadi na Njombe. Hii ni miji ambayo sisi tunakusanya. Miji mingine halmashauri zinaendelea kukusanya zenyewe. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano tukichukua labda mkoa wa Mtwara. Kwa Mtwara kuna manispaa ya Mtwara, ndiko sisi tunakusanya. Lakini ukienda kwenye halmashauri ya mji Masasi, wale wenyewe wanaendelea kukusanya kodi ya majengo wenyewe.
Kwa hiyo nyinyi TRA mna mipaka yenu.
Tuna mipaka yetu.
Kwa nini mnakuwa msikusanye sehemu zote, sehemu nyingine zikusanywe na wengine labda na halmashauri, afu nyinyi TRA mkusanye sehemu nyingine? Kwa sababu gani hapo? Au labda kuna maeneo korofi ndio inabidi mkutane nayo nyinyi au?
Hapana ndugu mtangazaji. Nimesema tu ni kwa mujibu tu wa mabadiliko ya sheria na tangazo la serikali. Kwa hiyo lazima unafanya mipaka kulingana na taratibu za kiserikali.
Aha, kwa hiyo yani hapo unashindwa kuelezea kwamba kwa nini hapo imekuwa hivi.
Ni utaratibu tu wa kiserikali hasa.
Aha. Ni nani sasa anatakiwa alipe hii kodi ya majengo?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni tozo katika majengo au maendelezo yote ambayo yanafanyika juu ya ardhi. Kwa hiyo mmiliki wa hayo maeneo ambayo nimeyataja, yawezekana ikawa ni jengo la makazi, inawezekana ikawa ni jengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara, ofisi, whatever, lakini kuna majengo ambayo hayaruhusiwi.
Ofisi,
Nitafafanua baadaye, lakini kwa hiyo hawa wamiliki hawa wanatakiwa kulipa kodi ya majengo kwa mujibu wa sheria.
okay. Kwa hiyo tukichukulia mfano labda jiji la Dar es Salaam au Arusha, nyumba zote zile, ofisi zote zile, shughuli zote ambazo zimejengwa juu ya ardhi, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Na nyinyi mnakusanya kodi.
Yeah, tunatakiwa kukusanya kodi, lakini baadaye nitaelezea kwa majengo ambayo yamekuwa exempted, yamekuwa
Nafikiri tungeanzia hapo hapo majengo ambayo yamekuwa exempted, ambayo nyinyi hamruhusiwi, mnaacha.
kwa mfano ndugu mtangazaji, nyumba ya makazi ya Mheshimiwa Rais ila haturuhusiwi kukusanya kodi, ila pale haturuhusiwi pale.
Nyumba ya makazi Mheshimiwa Rais.
Lakini kuna majengo ya serikali, lakini kama yafanyi shughuli za kibiashara. Kwa shughuli za kiofisi, kama ni jengo ni la serikali, alihusiani,
Nikichukulia mfano hospitali, mnachukua kodi?
ndio naendelea kwamba kama ni huduma za kiserikali, yale majengo yanayohusiana na huduma za kiserikali lakini hayafanyi biashara, hapo hatutozi.
Biashara.
Lakini kwa mfano let's say hapa TBC una majengo yako, lakini kuna hoteli humu ndani let's say, au kuna unafanya biashara labda umekodisha, kuna supermarket, hapo tunatoza kodi.
Una supermarket hivi.
Lakini vile vile kuna maeneo ya ibada, yale maeneo kama misikiti, makanisa, yale huwa hatutozi kodi, isipokuwa kama kuna majengo mengine katika lile eneo la msikiti zinafanya biashara, hayo majengo tunayatoza.
Sasa hapo panakuwa panaleta utata kidogo. Nipo nyumbani kwangu ama yupo nyumbani kwake, afanyi biashara, kwa nini mnamtoza kodi?
Ndio, ndio, ndio. Ni nyumba binafsi,
Nyumba yangu, nyumba binafsi, sifanyi biashara, kwa nini mnamtoza kodi?
ndio. Labda nitoe ufafanuzi kwamba majengo yote ya makazi,
Yawe biashara sio na biashara,
yasiyo ya biashara, ya biashara, yasiyo ya biashara, yote tunatoza kodi.
kasoro jengo la rais
Rais, kama majengo ya serikali ambayo yafanyi biashara, hata mashirika yasiyokuwa ya mashirika yasiyokuwa na kifaida yale tunasema.
na serikali.
Lakini kwa majengo tu yanayotumika kwa ofisi, sio kama kuna shughuli za kibiashara, ina maana kwamba wewe unafanya nini? Unamtoza kodi ya majengo.
Lakini serikali sinazalisha, jengo lake linazalisha, kwa nini asilipe kodi?
Ndio maana tunasema ni majengo ya huduma. Serikali tunasema kwamba ofisi hazizalishi, isipokuwa zinatoa huduma kwa wananchi. Yeah.
Kwa hiyo kila mmiliki wa jengo anatakiwa alipe.
Kila mmiliki anatakiwa kulipa.
Labda tukirudi nyuma kidogo, kwa nini tulianzisha hii kodi, na labda tulianza lini mchakato wa kulipa kodi ya majengo?
Ndio. Labda kwa kifupi niseme kwamba huko nyuma halmashauri zilikuwa zinakusanya hii kodi. Kwa nakusanya hii kodi, lakini ilipofika mwaka jana mwezi Julai, baada ya yale mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016, mamlaka sasa ikapewa majukumu ya kukusanya hii kodi, lakini kwa maeneo yale ambayo nimeainisha.
Umeyataja.
Kama nilivyosema kwamba maeneo mengine bado halmashauri zinaendelea zenyewe kukusanya. Kwa yale maeneo ambayo yameainishwa, yale ndio tunayokusanya kuanzia mwezi Julai. Na utaona kwamba maeneo haya yote baada ya mamlaka kupewa ilishatengeneza mfumo wake, kwa sababu taarifa zote za walipa kodi tulizichukua kule kule kwenye serikali za mitaa. Kwa nini tulichukua zile taarifa? Kwa sababu zile taarifa tayari zilishapitia mchakato mzima wa ushirikishwaji, kwa sababu ni waheshimiwa madiwani ndio ambao walitengeneza viwango vya tozo. Kwa hiyo mamlaka isingeweza kuanza na tozo nyingine wakati bado kwa kipindi cha mpito haina taarifa za walipa kodi. Kwa hiyo tumetumia taarifa zile zile ambazo tumezipata kwenye serikali za mitaa, na mchakato kule ulikuwa ni shirikishi, kwa sababu ilikuwa inaanzia katika ngazi ya chini kabisa, na ndio maana waheshimiwa madiwani walikuwa wanahusika. Kwa hiyo ikapitishwa katika vikao mbalimbali vya halmashauri, na baada ya kupitishwa vile, ina maana wananchi nao wanapewa nafasi ya kupitia vile viwango. Naona kwa vikishaliziwa ndio wanaanza kulipa. Kwa hiyo tumechukua zile taarifa kama zilivyo, tumeziingiza katika mifumo yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Bila shaka mna mpango huo sasa ya kufanya shughuli hiyo sehemu zote na kuwapokonya kabisa halmashauri.
Ni maelekezo tunategemea tu maelekezo ya serikali. Nafikiri akishakuja hatuna budi kutekeleza.
Kwa hiyo ardhi kuanzia juu inapoendelezwa, inapojengwa, nyinyi mnahusika.
Ndio, tunahusika.
Ardhi kuanzia chini nyinyi hamhusiki. Ile ni kodi, ile wizara ya ardhi na ile kodi ya ardhi.
Wizara ya Ardhi wanahusika nayo. Ndio.
Nitataka kufahamu ni tozo kiasi gani ambazo mnatoza. Mtazamaji, tunaye afisa kutoka TRA, yeye ni mratibu wa kodi ya majengo TRA, Mamlaka Mapato Tanzania, na tunataka kufahamu sheria ambayo inampa mamlaka wao kukusanya kodi hii ya majengo, lakini vivyo kodi hii ni ipi kama alivyoelezea Bwana Joseph Amandus, na tunataka kufahamu mengi sana maana watu wanakuwa kama wanataka kuelewa na kutofautisha hizi kodi. Tozo yake ni kiasi gani? Naangalia ukubwa wa nyumba, ukubwa wa ofisi inalipwa kwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, tozo hizi kama nilivyotangulia kuongea hapo awali kwamba tumechukua zile zile kutoka kwenye mamlaka za serikali ya mitaa
Na mitaa hapo awali ambapo walikuwa wanafanya wao.
hapo awali. Na tozo hizi, ndugu mtangazaji, zinatofautiana kati ya halmashauri moja na nyingine, kwa sababu na jiji lingine, kwa sababu Babati, tozo ya Babati haifanani na tozo ya Ilala, na inawezekana tozo ya Temeke isifanane na tozo ya Mtwara.
Ambapo Halmashauri kati ya jiji moja bila shaka na jiji lingine. Okay? Nikichukulia mfano Babati, nyumba tu ya kawaida, nikichukulia mfano Ilala, nyumba tu ya kawaida. Ilala mtamtoza shilingi ngapi na Babati mtamtoza shilingi ngapi?
Kwa mfano kwa kima sawa.
Nyumba sawa kabisa. Zenye yani zenye ukubwa sawa kwa mfano.
Sasa hizi zinategemea tuna sheria ndogo za maeneo husika. Kwa mfano kwa Babati nyumba za makazi ni shilingi 2000 kwa Babati, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ndogo ambazo zimetungwa katika maeneo yale ya Babati.
2000. Okay.
Lakini ukija kwa Ilala kwa mfano, hii tozo inatofautiana.
Ilala itakuwa shilingi ngapi Ilala?
Inatofautiana kwa sababu maeneo mengi ya Ilala yamepimwa, yamefanyiwa tathmini, yale majengo yamefanyiwa tathmini. Kwa hiyo tozo yake, kwa mfano labda nyumba yako ni ya milioni 10, sawa, tozo ni 0.15%. Kwa hiyo utachukua hiyo milioni 10 utazidisha kwa 0.15%.
Ndio maana
Maana yake ni milioni 10 mara 0.0015. Kwa hiyo utapata ni shilingi 15,000 kwa mwaka.
shilingi 15,000 kwa mwaka. Na yeye mnachukua kwa mwaka.
Kwa hiyo mtu tunachukua kwa mwaka, inalipwa mara moja.
Kwa hiyo upo uwezekano kule 2000 huku 15 kwa mwaka, si ndio? Kwa mwaka lakini na ni mara moja.
Hivi kwa mwaka ni mara moja.
Pengine labda nitaka kufahamu namna watu wanavyoshiriki mpaka sasa hivi ukoje na changamoto ambazo mnakutana nazo. Lakini kuna swali la msingi vile vile.
Ndio.
Nilikuwa napanga kabla sijajenga, sasa nimejenga pia bado nilipe kodi ya pango, itakuwa ni utata kweli kweli.